Kumekuwa na kasumba ya watoto wa kike wakiwa wanafanya kitu kimoja wanakuwa kama wanakunjiana hivi. Sasa hii inaweza ikawa ni situation ambayo imemkuta Angel Nyigu ya kwamba madensa wenzake wa kike wamekuwa na tabia ya uchonganishi, fitna fulani hivi ambazo kimsingi anaziona hazina maana yoyote, lakini rafiki zake au ndugu zake wa kwenye dancing wamezing'ang'ania, na yeye anashangaa na anawakumbusha kwamba ndugu zangu, unajua haya mambo ya kinafiki hayasaidii chochote. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mnavyofanya, mjue tu kabisa haya mambo ya kunafikiana nafikiana hayana msingi wowote. So anasema nawaogopa sana nyinyi ni anasema nyinyi ni watu ambao mna uchonganishi, yani nafikiri hii imetokana na yeye kuwa karibu na Baby Drama tena. Labda kuna story wamepiga, wamejua mbaya wao ni nani. I don't know. I'm just thinking out loud. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Well, I'm here, niko na Silent Ocean na wao wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Jana kuna mtu aliondoka na guta, wewe pia ni nafasi yako nzuri ya kutengeneza mazingira yako ya kuja kushinda draw ambayo inachezeshwa na Silent Ocean. Yes, unachotakiwa kufanya sio kitu kingine bali ni kuagiza mzigo wako na kampuni yao ya Silent Ocean ambayo inatoa mizigo sehemu 5 duniani. Wanatoa mzigo Dubai, ambapo pale wana kampuni inaitwa Kilimanjaro Star Cargo. Yes, kwa Dubai Silent Ocean ni Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia wanatoa mizigo nchini India kuleta Tanzania, nchini Uturuki kuleta Tanzania, bila kusahau nchini Marekani kuleta Tanzania, lakini pia nchini China. Yes, niko nao hapa katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa bana, nilikuwa nakwambia story kuhusiana na Angel Nyigu. Sasa Angel Nyigu yeye kupitia Insta story yake ameona atete kidogo na ndugu zake ma choreographer ambao amekuwa akifanya nao kazi whether kwa ukaribu au kwa mbalimbali, lakini ameamua kuwakumbusha kitu ambacho pengine anahisi wengi wanakisahau kwamba uchonganishi sio mchongo, na wangeachana na uchonganishi wafanye kazi wafanye mishe nyingine. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story yeye ameandika hivi: madensa wa Tanzania, mkitaka kufanikiwa punguzeni uchonganishi, hausaidii, hasa wa kike, mmezidi hadi naogopa na waogopa. Kamaliza hivyo, yani kwamba uchonganishi umewazidi hawa choreographers wa kike hapa nchini kwetu. Wote ni wanafiki na uchonganishi, I mean wachonganishi according to her, wachonganishi, lakini wa kike wamezidi. So anawaambia acheni uchonganishi, hamtasaidika na huo uchonganishi. Mpaka anawaogopa Ange, anawaogopa nyinyi, mmezidi umbea. Umbea naongeza mimi sasa, uchonganishi. Sasa sijui kama issue yake na Baby Drama ndo imesababisha awaambie hivi madensa, labda kuna maneno ambayo yeye alimwambia Baby Drama na Baby Drama akamwambia yeye, wakakompea wakaona ni unafiki wa hali ya juu, ni uchonganishi wa hali ya juu umezidi. I don't know. Lakini huu ni ujumbe ambao amewafikishia tu dancers wenzake kwamba wapunguze uchonganishi kwa sababu hausaidii. Yes. Una lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes. Mimi ni Binto Jerry and this is how I'm doing my things.